Kushukuru.
Baba namna gani? Oe oe namna gani?
Umetutendea Baba namna gani? Umetukumbuka Baba Tunasemaje Baba
namna gani? namna gani?
Eh, eh, oe, oe, namna gani? Makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako karibu kwenye ibada ya ndoa takatifu.
Karibu kwenye ibada ya ndoa takatifu.
Mwambie tena karibu kwenye ndoa, ibada ya ndoa takatifu ya Adamu na Irene.
Karibu kwenye ibada ya ndoa
Makofi kwa ajili yao jamani.
Irene.
Taratibu, usiwe na haraka Adamu, mwendo taratibu tu, shughuli ni yako. Yeah. Hey. Vigelegele, vigelegele.
Nimerudi tena. Yesu, nakushukuru.
Weka makofi pamoja.
Wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Aya.
Bwana,
Unasimama hapo alafu unaangalia kule.
Yesu, nakushukuru.
Simama hapo protocol. Mchungaji Flora tusaidie.
Mengine sijui ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Amen.
Bwana
Eya.
Yesu, wewe Yesu,
Yesu. Wakati wanamwandaa bibi harusi,
wewe Bwana, sema tena, Bwana
wakati wanamwandaa bibi harusi, mtumishi wa Mungu Kulanga anafanya kazi hiyo.
Yesu, mengine sijui, wewe Bwana,
Haya,
Bwana, Bwana Yesu, Mwokozi Yesu, wengine sijui,
wengine sijui ila mimi Bwana.
wewe Bwana,
Tafadhali watu wote tutakuwa tunaangalia hivi macho yetu bibi harusi anapokuja.
Bwana Yesu, Mwokozi Yesu, mengine sijui,
Wamama wote,
wewe Bwana, tulikuwa wengi na damu
haya, anza kuingia sasa bibi harusi.
ikanitakasa, wengine sijui, na heshima zote umenitenda wema, wewe
Yeah, anakuja jamani, huyo ndio Irene.
Bwana, utukufu kwako Yawe na heshima zote umenitenda.
Asante. Makofi na vigelegele sijasikia. Usigome kupiga vigelegele, maana Mungu yuko katikati yetu. Ongeza vigelegele na makofi. Makofi na vigelegele na makofi kwa Yesu atukuzwe. Haleluya. Jamani, hayawi hayawi amekuwa. Mungu ametukumbuka na Mungu amejibu. Sasa leo ni siku yao na ni siku ambayo tunataka kupata idhini kwa wazee na watu wote walioko kwenye barabara hiyo, mkae pembeni. Hawa watu wa Instagram, Twitter, YouTube na mitandao mingine mkae mbali, ili bwana harusi akipita hapo barabara iwe nyepesi. Ni nani anayemtoa binti huyu Irene aolewe na kijana huyu? Kama kuna mzazi ambaye anamtoa aende pale, asimame pale, alafu aweze kusema kwa sauti yake na kusema. Ongeza makofi kwa hiyo familia mzazi.
Napenda kukiri mbele ya umati huu kwamba namtoa mtoto wangu Irene Justin Kibona kuwa mke wa Adamu Mwakitalu.
Makofi na vigelegele. Makofi kwa vigelegele tena. Asante. Tafadhali tupisheni hapo sasa. Wow.
Ndio. Nani akatae?
Moja kwa moja.
Ameamua.
Ongeza vigelegele jamani. Nani apinge?
Nani apinge?
Maana amesema ndio.
Amesema ndio. Nani akatae?
Anapungia watu jamani mkono. Hey.
Everybody say,
Ah. Ameamua. Hey. Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio. Hey. Nani akatae?
Ameamua.
Ameamua. Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema. Mchungaji Flora tafadhali. Nani akatae?
Let me see you dance. Come on.
Da, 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 da. Asante. Amen. Basi ni saa nyingine tunataka tumkaribishe Mungu. Achilia Roho wako Mtakatifu tunayesema naye akasimame na kuzungumza nasi katika wakati huu tunapoenda kuwaunganisha, ukahusike Mungu mwaminifu, ni katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Hao wana tabia ya kujiamini kubwa sana. Makofi kwa ajili yao jamani. La. Makofi, makofi kwa ajili. Ongeza vigelegele na makofi jamani. Amechagua hajachagua, kapata hajapata, kitu ndani ya boksi. Makofi kwa ajili yake. Hakika maombi kutoka enzi zile. Anakuja kuhendo jamani, makofi kwa ajili yake. Wow, hii ni mwanzo mzuri kuonyesha kwamba walimu wamefanya kazi na Mungu mtakatifu, Mungu wetu yuko pamoja nao. Kwa hiyo Miss Blessing ni baraka kubwa kwa watu. Sasa wale ambao sio wanandoa jamani, mwangalie Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu si atakwambia yote. Sasa si za maisha na kuachana na wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitawatenganisha. Kama ndio, sema ndio, nitafanya hivyo. Katika hali takatifu ya ndoa, kufuatana na maagizo ya Mungu, utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuachana na wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kama ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Jamani, makofi na vigelegele.
William Mwakitalu,
Na kuchukua wewe Irene Justin
na kuchukua wewe Irene Justin
Kibona kuwa mke wangu wa halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuishi na wewe tangu sasa na kuendelea
katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama maskini, katika ugonjwa na katika afya, nitakupenda na kukutunza kama Kristo alivyolipenda kanisa.
katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda na kama Kristo alivyoipenda kanisa.
Hivyo na kuahidi uaminifu wangu.
Hili ndo nakuahidi uaminifu wangu.
Makofi kwa ajili ya Adamu jamani. Wow. Nawe
Kama niitiivyo Kristo,
hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Makofi kwa ajili yake, haleluya. Makofi kwa ajili yake, haleluya. Wow. Madhabahuni. Haya, nyanyua kabisa, sema kwa pete hii na kuchukua wewe Irene kuwa mke wangu halali wa ndoa tangu sasa na kuendelea.
Kwa pete hii nakuchukua wewe Irene kuwa mke wangu halali wa ndoa tangu sasa na kuendelea.
Ninakuahidi uaminifu wangu.
Ninakuahidi uaminifu wangu.
Anza kumvisha, anza kumvisha, vigelegele, vigelegele, sinasikia mama. Wow, makofi jamani, makofi, haleluya. Wow, mkono ndio hivyo, umepata chombo. Haleluya. Wanaume adimu wenye miraba kama hiyo, makofi kwa ajili yao. Amen. Basi haya, anza kumvalisha taratibu, sema kwa pete hii na kuchukua wewe Adamu uwe mume wangu halali wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
Kwa pete hii nakuchukua wewe Adamu uwe mume wangu halali wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi
Anza kumvisha, anza kumvisha, anza kumvisha. Jamani, makofi, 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 makofi. Makofi na vigelegele kwa zina destiny ya baraka. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaenda kuweka mikono juu ya wanandoa hawa katika jina la Yesu. Elekeza mkono wako huko juu. Baba, na wabariki. Asante kwa hatua ambayo ni njema. Tazama, wewe ni Mungu ambaye umefanya jambo zuri kwa ajili ya Adamu pamoja na Irene. Tunaweka mikono ya baraka juu yao, wabarikiwe katika jina la Yesu. Na achilia uzao wao kawe hodari. Na
Kuu hili la pekee ambalo Bwana ni mwanzo mpya wa baraka na ushindi na kumiliki na kutawala. Na wabariki saa hii wanapoelekea katika sherehe yao ya harusi yao. Mungu mwaminifu, wabariki walioko mahali hapa, walioko njiani, walioko ukumbini. Wema wako na uaminifu wako utulete pamoja, tufurahi pamoja kwa ajili ya sherehe usiku wa leo, na kuinua na kutukuza mwaminifu Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo na bariki hatua zao. Mungu ukawabariki wote waliohudhuria mahali hapa, zaidi sana Adamu na mkewe, ukawafanye kwa malango ya familia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mungu awabariki. Mpigieni Mungu makofi.
Upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia, manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo.
I set out on the narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost.
I mean, 1 year dating now. I'm ready for forever. Everybody got to know you. Maybe you know, no, say me, I been there plan to marry you. No be holiday too. I already know I go wifey you. It be like you go dey tender, you go dey tender, oh, you go dey tender. If I start to the hot, you go put temper. It be like you go get fire, you go get fire, oh, you go get fire. If I start to the go, you go bring fire. Anyi mo be dia, e dey hard to find. They know they see I'm for all. One came along, man, and go. E dey hard to find. They know they see I'm for all. Hey.
You get up for body, you get up for body.
Nwa m fụrụ n'anya,
I get up for money, I get up for money.
Hey, nwa gị live.
Enenebe, nenebe, nenebe nwa apụ n'anwụ. Enenebe, nenebe, nenebe, ọ dị ụkọ na mba nwa. You're my prayers answered. Everything I want, asa nwa niile egbu m egbu. Awankerere, awankerere, gbanyelụ perfume ka fanenebe. Give them something to
It's a time or two. I wiped my brow and kept pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. And every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were just northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true, that God bless the broken road and Led me straight to you. I think about the years I spent just passing through. I'd like to take the time I lost and give it back to you. But you just smile and take my You've been there, you understand.
Take my hand.
It's all part of this grander plan that is coming true. And every long lost dream led me to where you are. Others who broke my heart, they were just northern stars pointing me on my way into your loving.
Talk about you. Chai ebelebe, ebelebe. Gbanyelụ perfume ka fanenebe. Asa nwa na-egbu m egbu. Oh, no.
Nwanyị ma obi dị ya.
Ele nwanyị ma obi dị ya.
E dey hard to find.
E dey hard o.
They no dey see am for road.
They no dey see am for road
nowhere. Nwoke malụ mma na-eli ego.
Yesu nakushukuru.
Ya maisha ikatuambia ndoa na iheshimiwe na watu wote, ni agizo la Mungu. Wahudumu kwenye hili la Mungu, nitaomba na ninyi mtulie kabisa, tubaki na Mungu peke yake. Na kwa heshima kabisa nitaomba nimlete mbele yetu baba mchungaji kiongozi wa Ubungo.
Nitangulie kusema tumefika mahali hapa ukumbini kama MC alivyosema, kufurahi, kula, kunywa, kurukaruka na kucheza kwa sababu ya tukio la furaha la ndoa ya leo ambao sote tunashuhudia mpaka tuko hapa ya Mr. and Mrs. Adam Mwakitalu. Na kulitukuza jina lako takatifu. Asante Bwana kwa kutupa furaha hii Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ndoa ya leo ambayo Muumba mbingu na nchi tuko ukumbini hapa kulibariki na kulitukuza. Wewe Mfalme, hatuendi mbali bila wewe Mungu. Furaha na shangwe na burudani ndani ya mioyo haitadumu Mfalme, na itakuwa ya kweli. Wewe kwetu ni namba moja. Mungu Mwenyezi, tunakuomba utuatamie sote na ubarikie taratibu zote zinazoendelea na shughuli zote zinazofanyika katika ukumbi huu. Mungu, mkono wako uwe pamoja nasi, ukatufanikishe kwa kila jambo. Mungu Baba yetu wa mbinguni, naomba ulinzi wako, naomba amani. Baba, ninakushukuru na acha yote mikononi mwako katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Tumeweza kuifanikisha. Sasa mimi Irene ni mke wangu wa ndoa, na kuanzia leo anaitwa Mrs. Mwakitalu. Nawashukuru sana nyie wote mmeweza kufika hapa kujumuika nasi. Natambua mlikuwa na shughuli nyingi na mlikuwa na mambo yenu mengi ya msingi, lakini mkaona kwamba ni jambo la heri na baraka kuweza kushiriki nasi, kuweza kutupatia joto, kuweza kutukumbata na kufanya sherehe yetu ya leo iweze ya kufana kama ilivyotokea leo. Asanteni sana. Ingine na mmependeza sana. Bila kupoteza muda, kama MC alivyonipa, ningependa kutambulisha ndugu zangu. Asante. Pia nimepatana na mama yangu mpenzi anaitwa Nodia Baadaye. Mama asimama kwa mkono. Kabla ya huyu nyie hapa, nilikuwa na vipenzi vyangu viwili wamenuna kweli, lakini ndo wanahitaji msaidizi ambaye ndo Irene. Ningependa kuwatambulisha bibi zangu wawili wapenzi kabisa, naweza mkasimama. Asante sana, nawashukuru sana. Pia nimeambatana na baba zangu wadogo na wakubwa kwa kuweza kusema muda, ningeomba msimame muweze kujulikana. Pia mama zangu wadogo pia wameweza kunisindikiza hapa, ningeomba msimame popote mlipo na kuweza kuwapungia wageni wetu mkono. Asanteni sana. Pia mashangazi zangu wote mlipo, tafadhali naomba msimame muweze kuwapungia mkono. Wajomba zangu wote tafadhali, kwa heshima na adabu, naomba msimame. Kaka zangu pia wamenisindikiza, naona brother zangu Frenki, kaka yangu pale, brother Cheze, simameni muweze kuwapungia mkono. Jemba, simama naye kakaangu pia. Asanteni sana. Jamani, dada zangu wote mlipo, tafadhali naomba msimame. Dada Mele, dada Naomi, wote tafadhali muweze kuwapungia mkono. Grace. Wewe jamani, Sophie, samahani. Simameni muweze kuwapungia mkono wageni. Asanteni sana. Wageni wadogo zangu wote, Tunamalizia wadogo zangu wote popote mlipo, naomba msimame. Pia nimesindikizwa na majirani zangu ambao tunaishi nao kule Kimara. Tafadhalini naomba msimame muweze kupungia mkono. Nashukuru sana. Na kuna wafanyakazi wenzangu wa Tanzania Fertilizer Company pia na wenyewe wamejumuika na mimi kuweza kusherehekea siku yangu ya leo. Tafadhalini naomba msimame. Asante. Na mwisho kabisa ningeomba kushukuru kamati ambayo mpaka jambo hili linatimia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, waliweza kuwa bega na bega na mimi kuweza kufanya kama kila kitu mnachokiona leo kinakuwa sawia kabisa. Asanteni sana popote mlipo kamati, mkiongozwa na mwenyekiti pamoja na katibu.
Nitaikuletea kamati muda sio mrefu kabisa hapa uione.
Basi sawa. Asanteni sana MC, asante.
Ameniletea malaika kwenye ukumbi huu. Mungu awabariki sana sana sana. Basi niombe tu kumtambulisha mtu mmoja ambaye alifanyika kuwa daraja la Adam kuweza kumpata Irene. Nimwombe, anaitwa Mwalimu Norbert Mbwile. Mwalimu Norbert Mbwile, naomba usimame mahali ulipo, huko mbali, pengine usogee. Karibu. Hawaja kuona watu, usiogope. Karibu kwenye uwanja huu. Tuko kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa Mwalimu Norbert Mbwile. Huyu baba ni Mungu. Fikiri sana nitafanyaje? Mungu aliniongoza kumpata huyu mwalimu, akafanyika kuwa daraja kuniunganisha kati ya mimi na nyumba ya Justin Kibona hadi leo tuko mahali hapa. Kwa hiyo ni mtu wa muhimu sana. Wako pia watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa na washirika wa UCC. UCC ni Ubungo Christian Center TAG. Hapo mlipo naomba msimame. Naomba msimame. Mungu awabariki sana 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 sana. Asante, ubarikiwe sana. Sio nafasi yangu mimi ya kusema sana, ninayo nafasi, lakini moyo wangu unamtukuza Mungu kwa ajili ya wewe ambaye uko mahali hapa. Mungu awabariki. Asante, asante.
Kukutana na Irene nadhani ilikuwa ni mpango wa Mungu na ambaye alikuwa amefariki, na baada ya mazishi kumalizika nikawa nimepangiwa kituo cha kazi Songea. Sasa mmoja wa watu ambao ndipo nilipoweza kukutana naye, na huko ukawa mwanzo mpaka mimi nimefika hapa.
Simpigie Mungu makofi. Wewe una mpango wa kituo cha kazi unaanza kununa kulalamika si
Dada Irene, wewe kwako mlikutana wapi? Hebu kwa dakika moja ufikiri mwenzi wako ulikutana naye wapi? Tafakari tu kwa dakika kidogo. Irene, this is your dad. Mgeni wako aliye.
Rafiki yangu, mume wangu. Pia jioni hii nimeambatana na ndugu zangu. Naomba nianze
Wapi rafiki yake? Huyu rafiki baada ya ile siri kufichuka anaweza asiinuke, ilikuwa na amani tu.
Amina, nashukuru.
Asante sana. Huyo ni mke ambaye Mungu alimpa Adamu. Miongoni mwa wadada wengi waliopita mbele ya macho yake, alimuona Irene kuwa ndiye anayefaa kuwa mke wake wa maisha.
Utambulisho wangu, kuna watu wa muhimu sana ambao nilisahau kuweza kuwatambulisha mbele yenu, na katika ile historia yangu niliyowaambia jinsi nilivyokutana na Irene, na yeye alikuwa ni mmoja wa watu siku ile tuliokutana na Irene mara ya kwanza, na aliniambia kabisa, kaka, hapo unapopaona ndipo unapotakiwa kuwa. Naomba nimtambulishe mshenga wangu ndugu yangu Sanga, Mr. and Mrs. Sanga, ambao kwa kipindi chote wameweza kuwa ni marafiki wa karibu.
Na Kulwa wangu. Kulwa, naomba usimame Dr. Allen Kibona.
Kurwa, njoo. Njoo Kurwa. Njoo ndugu yangu. Yes, nimeleta makusudi acha wapate picha ya pamoja hapo. Yes. Wewe ni Doto na wewe ni Kurwa.
Huyu ndo pacha yangu, tumezaliwa siku moja, mtoto.
Kabisa. Asante sana. Mungu akubariki. Asante sana mzee.
Na kuishi kwangu, mimi nilikuwa ni hoteli.
Wow.
Niliishi sana Kurasini, nikawa mshirika wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri pale Kurasini, nikiwa nashiriki umoja wa vijana Kurasini ambao unaitwa UVKIUTA. UVKIUKU, Umoja wa Vijana wa Kikristo Kurasini. UVKIUKU naona wametuma wawakilishi kuja kuwawakilisha wengine. Abeli na wengine, karibu mpate kusimama. Niliwaona pengine watakuwa wametoka.
Yes.
Hawa ni wana UVKIUKU.
Asante.
Lakini kuna ndugu zangu wengine ambao nilikuwa nasali nao Mlima wa Moto. Wote hapa mlipo, wote wana Mlima wa Moto, naomba msimame hapo mlipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mlima wa Moto tafadhali. Mungu awabariki sana.
Hii ni timu kubwa, wameona waje vyema kuja kuungana na mimi katika jambo hili. Bwana Yesu awabariki wote. Asante sana. Asante sana.
Asante sana mzee Mwakitalu. Mungu wa mbinguni na akupe heshima. Mabibi na naomba msogee. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maharusi wako mbele yetu wakikata keki. Keki hiyo ni alama kwenu kwamba pale mlipotamani kufika kwa muda mrefu, leo Mungu amewafikisha, lakini ni alama kwetu kwamba nyinyi si wawili tena, bali sasa mwili mmoja. Naomba mtainua kile kisu juu kabisa mpaka ule mviringo mpana mtakaokata. Wakati nyinyi mnakata, sisi tutampa Mungu makofi mengi kabisa na kigelegele. Teremka taratibu, bwana na bibi harusi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mpe Mungu makofi na kigelegele. Thank you. Irene, tengenezee kipande cha keki hapo size ya mdomo wa mzee. Tumia vyombo vyote hapo. Dada wa keki, sogea tu pale. Mwelekeze, usimkatie, acha akate yeye. Yes.
Huyu Yesu kweli anafanya tena na tena, anafanya tena na tena, na tena, anafanya tena. Nina ushuhuda, nina ushuhuda. Huyu Yesu kweli anafanya tena na tena, anafanya tena
Wako karibu. Hiyo ni keki ya historia maishani mwenu. Kama uliwahi kula keki sehemu nyingine yoyote, keki ya leo ni ya tofauti kabisa, ikikuandikia ukurasa mwingine mpya kabisa wa maisha. Unapohifadhi yale maneno uliyomwambia mwenzio pale madhabahuni, peleka kile kipande cha keki kwa kinywa cha mwenzio. Pigieni Mungu makofi kwa ajili yao. Amen, amen. Ndoa ni keki tamu inayofaa wakati wote, ili mradi umheshimu Mungu, jamii inayokuzunguka na mwenzi wako. Ndoa yako itakuwa keki tamu ikifaa wakati wote. Nikuombe tafadhali matron, rudisha sahani pale, alafu kupitia dada wa keki njoo na keki moja nzima nzima. Chukua keki moja nzima nzima.
Unanipenda tena sana.
Nimekuja kusema asante. Piga makofi kwake.
Na fadhili zako Baba. Mimi nimekuja kusema asante. Sema asante.
Thank you. Dada yangu Irene, Mungu aliyekukutanisha na Adamu, Mungu akakupatanishe na ardhi ya kwao na watu wa kwao, ukawe mke mwema na utakayefurahia pia baraka za familia ya Mwakitalo. Best man, na kuomba keki moja pale nzima nzima, mpe kampani bwana harusi, atawashukuru wakwe zake. Tafadhali Adamu. Wakati wa kutambulisha, waliwatambulisha wazazi wao wa kiroho na actually ndio pia wamefunga ndoa yao leo. Mchungaji kiongozi pale TAG Ubungo, naomba wapatie moja kwa moja maharusi. Maharusi mtaenda wawili kwenye meza waliokaa wachungaji ambao Mungu amewapa neema ya kufunga ndoa yenu. Karibuni tafadhali.
Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii? Sijaona namna. Nawezaje kulia
Thank you.
wakati umefanya.
Mchungaji ametoka, kwa niaba yake anapokea mama hapa, itakuwa imefika kwenye mikono salama kabisa. Mungu wa mbinguni na awabariki. Nilikuwa na wachungaji wawili wa TAG Ubungo na yule mchungaji aliyefungisha ndoa na yeye katoka pia. Nimuombe mama yule yule aliyepokea ile keki ya mchungaji Mlokozi apokee na hii tafadhali. Hii ni kwa ajili ya yule aliyefungisha ndoa.
Kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo Baba.
Simpige makofi kwa bibi harusi.
Fikiri nachanganyikiwa.
Thank you. Mtoto wa kike anapoenda kwa wakwe zake anapiga goti mpaka ardhi. Wewe unaenda kwa wakwe zako umesimama kama mstimu wa umeme. Tazisikia ndoa kwenye redio tu wewe. Asante sana dadangu Irene. Mungu wa mbinguni akutunze. Niombe tafadhali wajumbe wote wa kamati tusimame sasa kwenye korido hapo, mwenyekiti yuko tayari. Kwa heshima kabisa, kamati ya maandalizi, karibuni. Wajumbe wote wa kamati ya maandalizi, karibuni.
Makamu mwenyekiti ambaye tulikuwa naye bega kwa bega na mimi. Karibu makamu mwenyekiti, sogea mbele yangu. Upande wa kulia kwangu, kaa upande wa kulia kwangu, mimi nakuwa katikati.
Na ya baraka kabisa. Nikuombe dada yangu wa keki, mchukulie keki moja pale wapatie maharusi. Keki hiyo wataitoa kama alama ya shukrani kwa kamati ambayo imesimama pamoja na wao. Naomba makamu mwenyekiti asogee, mwenyekiti asogee, mtunza hazina asogee. Watatu hao watapokea kwa niaba ya kamati, na wale wengine naomba mwe mnampigia Mungu makofi mengi kabisa kwa kuwawezesha kufanikisha jambo hili la furaha na baraka kwa familia hii ya Bwana na Bibi Adam Mwakitalu. Mungu wa mbinguni na awabariki. Biblia namba 3 ni namba kamilifu. Safu ya kwanza tayari, ya pili tayari, bado moja. Thank you very much. Ndugu yangu Adam yeye atagonganisha glasi yake na mke wake. Wale wengine wote unagonganisha glasi yako na jirani yako. Yes. Naomba kila mmoja apige pasi kwa afya ya Bwana. Za 2, 3, 4, 5. Ukitaka kuja huku mbele njoo, utakutana na maharusi. Lakini hakikisha unagonga na watu wasiopungua 10. Kwanza zunguka njoo maharusi, wageni waliko karibuni na wazazi msalimiane.